Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Poa.
Fresh ndugu yangu, kwema?
Wema vipi?
Fresh kabisa, umeenjoy football? Hiyo ni Yanga ambayo inacheza haina kocha. Sasa huyu kocha wetu akianza kuimplement mbinu zake zai, kazi ipo. Kocha la boli lakini si umeliona?
Alikuwa jukwaani anaandika andika.
Sasa hapo kocha hajaanza kufanya kazi, timu inafanya kazi yenyewe chini ya mkurugenzi wa ufundi inashinda goli 6-1. Akija akianza kazi yake, oya wapinzani wanaokuja kazi wanayo. Nilikwambia mzunguko huu kama Young Africans alikupa dozi ya magoli mawili, mzunguko huu atakupa manne. Kama alikupa dozi ya goli moja, mzunguko huo atakupa mawili plus. Tulianza na Kagera Sugar, tuliwapa 2 Kaitaba, tukaja tukawapa 4 hapa. This time imekuwa ni Ken Gold. Tuliwapa 1 Sokoine kule nyumbani kwao Mbeya, this time tumewapa chuma 6. Kwa hiyo jua hiyo times 2 na kuendelea, mzunguko huu itamwangukia kila mtu. Na kama sasa ulitufunga Young Africans mzunguko wa kwanza, mzunguko huu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanasema amekutana na kibonde, ni kweli Ken Gold alikuwa kibonde?
Sasa Ken Gold tumemfunga goli pungufu kuliko tuliowafunga majirani zetu. Sasa unasema vipi ni vibonde? Wewe hujaona kipindi Ken Gold amepata goli. Msimu huu tokeo umeanza tumecheza na Simba karibu mara tatu, mara mbili kama sikosei, mara tatu sijui mara mbili. Hajapata goli mechi hata moja. Tumecheza na Azam FC wametufunga goli moja tu. Sasa Ken Gold wamepata goli, unawaita vipi vibonde? Wakati wewe ambao unajiamini ni giant, tokea msimu umeanza hujapata hata goli la offside dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni kuto kuwaheshimu tu Ken Gold. Wana wachezaji wa mchezaji aliyofunga goli lile amemotea Diarra Selemani amefunga. Kwa hiyo kwangu mimi kama utasema Ken Gold ni wachovu, sina cha kukushauri zaidi ya kukwambia tuleta timu yako tuone kama mali imo au na wao ni wachovu kama Ken Gold. Yaani hii ni dozi ambayo kila mtu atafungwa na watu watasema watu ni wachovu mpaka itapowaangukia wao waanze tena kulia na watu wengine. Lakini Ken Gold amepitishwa kwenye moto tu ambao kila mtu alikuwa anapitishwa na Young Africans na wengine wanaokuja wanapitishwa na Young Africans.
Diarra anakosa clean sheet leo hii bila Ken Gold. Hii ni kwamba inazidi kumpa kujiamini Musa Pinpin Kamara ambaye anafanya vizuri zaidi, ana clean sheet 13 mpaka hivi sasa.
Sasa performance ya Diarra golini usiicompare na ya goalkeeper wa timu nyingine. Sasa wewe unataka kuanzisha ile race. Diarra amefanya kosa ambalo goalkeeper yoyote anaadhibiwa. Sio tu kwake, tumeona haya makosa yanafanyika mpaka kwa magolikipa wa Ulaya. Kwa hiyo yeye kupoteza clean sheet isiwe big deal, mkaufifisha ushindi wa Young Africans wa 6-1. Clean sheet inakosekana kwenye michezo. Kuna nyakati hata majirani zetu walishashinda 5 Kaitaba wakafungwa mawili, lakini kikubwa ni alama tatu kwanza muhimu. Hizo clean sheet baadaye tutakuja kuangalia zikiwa nyingi inshallah, zisipokuwa nyingi pia nayo kama lengo mama la timu litakuwa limetimia, haina shida. Sidhani kama mwisho wa msimu kama Young Africans tutakosa kombe na kama Diarra atakosa gloves. Hebu measure huo uzito. Diarra akose gloves au Young Africans tukose ubingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuangalii individual performance, tunaangalia team wise na performance wise.
Sawa, Prince Dube amefunga goli 2, lakini kwa kuna nafasi ambayo pengine angeweza kuandika goli la 3 au zaidi. Kama mashabiki, kuna muda mlikaa mkasema da Dube pale.
Kuna moja hiyo amepewa na nani yule? Kuna moja amepewa pasi na huyu kuna nini amepewa pasi na Clatous Chota Chama. Wate pass lakini ameshindwa kuitumia. Ni mshambuliaji kiukweli ambaye anapaswa kuendelea kuongeza umakini. Ni mshambuliaji mzuri na mimi ukitoa tu lile eneo lake la kufunga magoli kuanzia jicho la pasi, kutoa pre-assist, kutoa assist, yuko vizuri. Hapo tu kwenye umaliziaji, akilifanyia kazi hilo swala, nadhani atakuwa mbali kweli kweli kwa magoli. Kwa mfano leo amepata mawili na assist 2, lakini kama angeweza kutumia nafasi vizuri, angeweza kupata magoli zaidi ya 3 mpaka 4. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, amedeserve kuwa man of the match, lakini mwisho wa siku amekosa nafasi nyingi. Kwenye mechi ya Samuel atazifanyia kazi na mechi nyingine zinazokuja.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Oh.